Hans Rafael anasema Feitoto amewekea ofa ya mkataba mpya mezani na Azam FC. Ofa hii ni ya mkataba wa miaka 2 ambapo katika hiyo ofa wenye thamani ya shilingi milioni 700 kama ni signing on fee, ambapo katika mkataba huo unaonyesha kwamba Feisal atalipwa mshahara wa shilingi milioni 35 kwa mwezi na ubalozi wa Azam Pesa. Feitoto alikubali kusaini mkataba huo. Akikubali kusaini mkataba huo ataendelea kubaki Azam FC kwa miaka mingine mitatu na nusu, kwani hivi sasa amebakiza mkataba mwaka mmoja na nusu na Azam. Aidha, mkataba huo mpya una kipengele cha kuvunjwa kwa shilingi milioni 2, dola milioni 2 sawa na bilioni 5 milioni 450, ambapo kwa timu yoyote inayomhitaji. Hata hivyo, viongozi wa Simba wanaendelea kupush kwa nguvu ili kumnasa kiungo huyo wa Tanzania mwishoni mwa msimu huu. Hadi sasa maamuzi yamebaki mikononi mwa Feitoto, aidha abaki Azam au ajiunge na Simba Sport Club. Hivi ndivyo ambavyo Feitoto anapitia katika maisha ya mteremko, yani ambapo anaweza kujiogea minoti hiyo ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Azam, ambapo Feitoto kama atakubali basi ataweza kulipwa kama ada ya usajili milioni 700, lakini atakuwa ndio mchezaji anayelipwa wa Kitanzania pesa nyingi zaidi, kwa kuwa atatamani kulipwa, atalipwa shilingi milioni 35 kwa mwezi, lakini pia atakula na ubalozi wa Azam Pesa. Lakini Feitoto akikubali kusaini mkataba huo basi na kubaki Azam, basi itakuwa ameongezea miaka mingine mitatu mingine miwili na atabaki kwa muda wa miaka mitatu na nusu Azam. Aidha, katika mkataba huu ambao Feitoto ameweza kupewa ni una kipengele ambacho kama kuna timu itakao inamhitaji Feitoto basi itatakiwa kulipa dola milioni 2 ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 5 na milioni 500 450 ili aweze kuondoka.